Baba yetu Yesu Kristu apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristu amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Na leo ningependa kuwatolea ushuhuda wangu, vita ambazo Baba yetu Yesu Kristu ameweza kunipigania. Ndio maana namuita Baba. Amenitoa mbali, kama sio yeye sijui ningelikuwa wapi. Kama sio yeye sijui ningekuwa sahii nimekufa. Kama sio yeye ningekuwa nimebebeshwa mizigo mibaya na watu wabaya. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristu, ndio maana nasimama siku ya leo ili niwatolee ushuhuda. Huu ushuhuda wangu najua utaweza kukutia nguvu wewe ambaye unakata tamaa, wewe ambaye unasema ya kwamba nimepitia matatizo mengi na majaribu mengi, lakini nimeomba lakini sioni Baba yetu akinijibu. Endelea kuwa na subira, kwa maana ipo siku Baba yetu ataweza kukukumbuka na akutoe katika hiyo shida yako. Amen. So ushuhuda wangu wa kwanza ni acheni niwatolee huu ushuhuda. Huu ushuhuda, Baba yetu amekuwa amenipigania vita tangu utotoni mwangu. Mimi sikuwa najua kama niko na huduma ndani yangu, lakini Baba yetu Yesu Kristu amekuwa akinipigania na vita mingi. Wakati huo sikuwa najua, lakini sasa namshukuru Baba yetu Yesu Kristu kwa maana aliweza kunifungua na nikaweza kujua huduma yangu ni gani. So wacheni niwatolee huu ushuhuda ambayo shetani alikuwa ananipiga vita sana na kutaka kunifanya nikufe, lakini Baba yetu Yesu Kristu akaweza kunitetea. Ushuhuda wangu wa kwanza ni kuna wakati nilikuwa naendesha baiskeli, kwetu ni Taveta, Chala. So kumbe kulikuwa na ndovu mbele yangu. So nilikuwa naenda kumgonga yule ndovu. Sijui vile baiskeli niliweza kuteleza, baiskeli ikaanguka na nikarudi nyumbani mbio. So shetani hapo alikuwa amenifunga macho ili niende nimgonge yule ndovu, ndovu aniue. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristu kwa utetezi wa ajabu. Ushuhuda mwingine ni pia kuna wakati nilikuwa na bradhangu, tulikuwa tunatoka kwa jirani yetu, ilikuwa tu ni usiku. Kumbe ndovu ametusikia na tena akasimama chini ya mti atungoje. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kumfanya yule ndovu apige makelele, saa tukashtuka, kumbe alikuwa pale, tukakimbia na Baba yetu akaweza kutuepusha na kifo ingine ya ndovu. So ushuhuda wangu wa tatu ni mimi nimelelewa katika shida na nimelelewa katika umaskini mwingi. Mimi ndio last born kwetu, lakini mimi ndio nimepitia shida mingi sana. Kwa maana nilipompoteza mama, sahii wazazi wangu wote walikufa, baba na mama. Lakini mama alipotangulia kufa niliogopa kukaa nyumbani kwa maana kwetu ni huko maporini kabisa. Nikaenda kukaa kwa jirani. So namshukuru huyo jirani pia kwa maana Baba yetu Yesu Kristo aliweza kumsaidia, akaweza kunikubali na akanilea na watoto wake. So Baba yetu ampatie nguvu na aweze kumpigania katika kila vita huyo mzee. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana niliweza kukaa pale nikasoma mpaka nikamaliza primary school. Nilikuwa naishi kwa huyo jirani. So kuna wakati nilikuwa natembea njiani. Hapa nataka kukutolea huu ushuhuda ili ukaweze kujua ya kwamba mimi sasa mimi ni mama na nimepata watoto bila kizazi. Wakati huo wachawi waliweza kutempa na kizazi changu. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia, niko na watoto wengi. Niko na watoto, mimi ni mama wa watoto watano. So kuna wakati nilikuwa natembea njiani na nikaokota kitambaa. Hiyo kitambaa ilikuwa chafu sana. Na periods zilikuwa zimeanza kuja na nikatumia kama sodo ama kama pad. So hapo shetani huwa anafanya kazi kwa njia nyingi, na hapo wachawi walikuwa wamejaribu sana kuharibu kizazi changu. Kwa maana hata nilipoolewa, nilichelewa, nilikawia kupata mtoto, na nakumbuka mume wangu alikuwa anaenda akaanza kutembea tukitafuta dawa. Lakini si dawa ambayo iliweza kunifanya nipate mtoto, bali ni Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia na nikaweza kupata mtoto. So huo na nilipopata ujauzito wa kwanza, hiyo mimba ilitoka. Na after kutoka nikaenda hospitalini. After kwenda hospitalini kizazi changu tena, Baba yetu Yesu Kristo alinionyesha kiling'olewa chote. Kwa maana nashangaa sana nilipelekwa hospitalini na kuna mama ambaye alikuwa pale na sikuwa namjua. Na mpaka wa leo huyo mama sijawahi mjua. Na sijui alikuwa amefuata nini hospitalini.
Na hiyo wakati nilikuwa nasikia natolewa hiyo walikuwa wanasema wananiosha kizazi, lakini nilihisi uchungu mwingi sana. Nilihisi uchungu mwingi sana. So mpaka nilikuwa nimebleed sana, mpaka daktari akaniambia kama umeamka uko na nguvu. So sijui nia yao ilikuwa ni kunimaliza tena, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunipigania. Nikapata ujauzito wa my firstborn. Shetani tena akaniconfuse, nikaenda, shetani hutumia tu njia moja tu ili mtu aseme ilikuwa hivi na hivi na amepatikana amekufa. So mimi nilienda kwa beach kuogelea, kuswim. Mimi naishi Mombasa. So tena ule ujauzito ukaanza kutoka tena. Lakini roho ikaniambia nisiende hospitalini. Kumbuka ndani yetu huwa tuko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuambia tusifanye hivi wala tusifanye hivi. Lakini sisi tunasema roho imetuambia tusifanye hivi ama hivi. So roho ikaniambia nisiende hospitalini, nijipatie bed rest. So nikajipatia bed rest, namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, siku nikaacha kubleed na nikaweza kujifungua mtoto wangu my first born. Nikajifungua vizuri, lakini after kujifungua tena nikaanza kuoza kizazi. Nikaanza kuoza kizazi. After kuoza kizazi tena nikaanza kuona zile mabuu ama worms zimeanza kunitoka. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunisaidia na nikaweza kupona. Baba yetu Yesu Kristo amenipigania vita mingi. Amenipigania vita mingi sana. Kwa maana mimi sijui vile nimetangulia kusema, sijui ningelikuwa wapi. Nikiwa hospitalini madaktari aliniambia niko na high blood pressure, wakanipatia dawa za pressure. Lakini mimi sijui nilikuwa napona ponaje, kwa maana wakati huo sikuwa nimeokoka na sikuwa najua kile ambacho kina happen kwa maisha yangu. Kumbe ni Baba yetu Yesu Kristo alikuwa ananipigania bila mimi kujua. So baba yetu akanisaidia nikapona high blood pressure, nikaacha kutumia dawa tena. Na wakati huo pia kuna wakati nilikuwa na kifafa, epilepsy, nilikuwa naanguka. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, sasa naweza simama, nikasimama, nikasimama na siwezi anguka tena. So ni vita mingi ambazo Baba yetu Yesu Kristo amekuwa akinipigania. Na kuna ugonjwa ambao uliweza kunishika, ugonjwa wa wasiwasi, ugonjwa wa uoga. Nilikuwa nakaa najifungia. Wakati huu nilikuwa na my firstborn, alikuwa tu mdogo. Alikuwa mdogo na nilikuwa pia, I think nilikuwa pia na my second born. So nilikuwa najifungia, nikitoka nje nasikia wasiwasi, nasikia uoga, nasikia roho inaenda mbio. Mi nilikuwa naweza kaa kwa nyumba. Kuna wakati nakumbuka nilikaa Monday to Monday, hata kuona jua ilikuwa ni shida, siwezi toka nje. Kichwa ilikuwa inatingika hivi. Hapo sasa ndio nikaanza kuenda kwa waganga, nikaanza kutembea kwa waganga. Mzee mmoja ndo alikuja akanishawishi anipeleke kwa mganga. Nikaenda kwa waganga Mombasa, nikaona sifanikiwi. Nikaenda mpaka Kitui, kuna mahali nilienda mpaka huyo mtu akaniambia hapa ni waganga watupu wanaishi, lakini sikufanikiwa. Nilipookoka ndio nilijua ya kwamba shetani hawezi toa pepo ndani ya mtu. Nilikuwa ni huu ugonjwa ulikuwa umenitesa sana, kwa maana nilikuwa siwezi peleka mtoto shuleni. Saa zingine namuitia tu bodaboda anapelekwa. Mimi kama mtoto wangu ni kuibiwa, angekuwa ameibiwa kitambo sana. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunitetea. Nilikuwa siwezi peleka mtoto shuleni, hata kumtembelea shuleni. Mume wangu alikuwa saa zingine anakaa ananigombanisha, sifiki shuleni. Wakati huo sijui kama alikuwa anaelewa kile ambacho kina happen katika maisha yangu. So, namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunisaidia. Nilikuwa nimefikia mahali mpaka natembea kama mlevi. Siwezi tembea. Nikitoka nje naona watu wananicheka, narudi tu kwa nyumba kujifungia. So nilikuwa nikatoka kwa waganga, nikaanza kwenda kwa manabii, kwenda kuombewa. Nikisikia nabii ako mahali fulani, natoka naenda. Nikisikia kuna pasta anaombea, natoka naenda. Lakini hao mapasta, kuna mapasta nilikuwa naona kama wananitesa. Kwa maana saa zingine naombewa, napigwa. Kuna pasta mwingine alikuwa anatry kuni squeeze vidole kwa macho. Sasa mpaka hata nikamwambia jamani unaniumiza. Pia hao waganga pia ni kama walikuwa wanaona nyota yangu.
So hao waganga, kuna mganga nilienda kwake, nilishtukizia amenipiga na kuku kwa uso. Nikafikiria hiyo uso wangu umekatika katika. Hata wakati nilikuwa kwa waganga, kwa shetani mwenyewe, Baba yetu Yesu Kristo alikuwa pamoja na mimi na alikuwa ananisaidia. Mganga mwingine tukaenda huko, tukaingizwa mpaka baharini. Hey. Kama ni kukufa ningekuwa nimekufa. Tulikuwa tumekaa kwa bahari, tulikuwa tumeingia kitu kwa cave. Hata maji yangekuja yangetufunika. Nilisikia huyo mganga amenipiga na mayai kwa kichwa mpaka ikapasuka. Hakuna kitu inauma kama unapigwa na mayai mpaka inapasuka kwa kichwa. So I think hao walikuwa wanaona nyota yangu, lakini walikuwa pia wanatry kuniangamiza, lakini Baba yetu Yesu Kristo akaweza kunitetea. So after kwenda kwa manabii, nilikuwa nimezunguka kwa manabii wengi wengi. Vile unasikia ile roho unakwambia enda kwa mganga huyu, unatoka unaenda, unazunguka kwa waganga. Hapo nilipoteza pesa nyingi. Vile vile nilipoanza kuombewa, nikaanza na hiyo tamaa ya kutafuta manabii. Nikisikia nabii ako mahali fulani, natoka naenda. Kumbe manabii wengi, Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunifungua, akanionyesha ni manabii wa uongo, manabii ambao wanamtumikia shetani. Ndio maana watu wanaombewa miaka nenda miaka rudi, kila wakati wewe ndio unaanguka kanisani, kila wakati wewe ndio unaombewa. Kumbuka shetani hawezi toa pepo ndani ya mtu. Utakuwa unaongezewa hizo evil spirit, wanakutoa ufahamu, wanakubrainwash ili wewe ukienda kila wakati kuombewa na kuombewa, lakini ile shida haitawahi toka. So ni wakati wako wa kujiombea. Matatizo ambayo uko nayo ni wakati wa kujiombea wewe mwenyewe na kutubu dhambi zako na kukaa mbali na dhambi, na Baba yetu Yesu Kristo ataweza kukuponya. So ushuhuda wangu mwingine ni so wakati huo nilikuwa naombewa, nikasikia, nilikuwa nimeenda kwa kanisa lingine, nikakuwa naombewa. Huyo pastor alikuwa ananichuna, so nilikuwa ananichuna masikio. So nilikuwa nahisi ya kwamba nateseka, nikaanza kulia, naitana the name Jesus. Nikakuwa naitana the name Jesus. So in the realm of spirit, wakati huo mimi hata sikuwa najua sana mambo ya kiroho, lakini nilikuwa najaribu kufungua macho nashindwa. Nilikuwa naona miale mingi ya moto, spikes, ambazo kama ushawahi washa jiko unaona zile cheche za moto ni nyingi. Nilikuwa najaribu kufungua macho nashindwa. Nilikuwa nataka nione kile ambacho kinatendeka in real life, lakini nilikuwa nashindwa. Na katika hiyo madhabahu yao nikaona mtu amevalia vazi leupe, na kuanzia hiyo siku nikapona. Nilikuwa natembea kama mlevi, nilikuwa siwezi communication ilikuwa imeisha kabisa, naongeaga tu na mtu nikiangalia chini. Yaani nilikuwa na every kind of evil spirit. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kuacha enzi yake na akashuka kuja kunitetea. Tulikuwa watu wengi pale kanisani, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kuja na akanitetea na akaniponya. Nikaanza kutoka, nikaanza kufanya biashara zangu. Nilikuwa na shida kwenye pua. Nilikuwa najiuliza hata nikianza kufanya kazi, siwezi kucommunicate na mtu. Nitakuwa nachukua kitambaa nafunga pua langu ili mtu asione. Nilikuwa na vituko ambazo nilikuwa nafanya kwa hiyo pua, so nilikuwa nashindwa kabisa kucommunicate na mtu. Nilikuwa naona nimeteseka, naongeaga tu, nakaa hivi. Yaani ndio maana nilikuwa nakaa nikijifungia, nakaa peke yangu. Watu wengi wanaweza dhani ya kwamba, watu wengi huwa wanaweza dhani wako na depression, lakini kumbe ni mtu amerushiwa evil spirit. Magonjwa mengine yanafaa maombi. Si kila ugonjwa utauona ukimbie hospitalini. So magonjwa mengine yanafaa maombi, ndio ukapate kutoka katika hiyo hali ambayo uko nayo. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kuniponya, nikaanza kufanya shughuli zangu za kila wakati. So na bado nazidi kujaribiwa, lakini majaribu ambayo yamebaki sio mengi. Naamini ya kwamba Baba yetu Yesu Kristo ataweza kunisaidia. Sio mengi na ni mengi, na pia namshukuru Baba yetu Yesu Kristo ataweza kunisaidia na nitaweza kushinda vita hizi. Na pia nikakuja nikakuwa na throat cancer. Huu ni ushuhuda wangu mwingine. Nikakuja nikakuwa na throat cancer. Kulikuwa na vidonda ambavyo vilikuwa kwa koo, ambazo zilikuwa ni chungu sana, chungu sana. Na hata nakumbuka zilikula side moja ya upande wangu wa hapo kwa koo. So ilikuwa hata kumeza mate ni shida.
Ilikuwa kumeza mate, I mean, nasikia uchungu sana. Lakini wakati huo nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nimeanza kupenda safari ya wokovu. Nilikuwa naishi maisha matakatifu. So shetani pia alikuwa anajaribu kuja kuniangamiza. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa utetezi wa ajabu ambaye amenipigania na kunitetea na akaweza kunisaidia nikaweza kupona. Wewe ambaye unanitazama siku ya leo, kama uko na ugonjwa wa aina yoyote, HIV, uko na kifafa, uko na high blood pressure, uko na cancer, acha nikupatie hii siri. Ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni na ataweza kukusaidia, utaweza kupona. Hata kama ni ugonjwa gani, kaa mbali na dhambi, kila aina ya dhambi, tubu. Ikiwezekana, mimi nilikuwaga wakati huo na tubu mpaka naandika dhambi zangu zote ambazo nimekosa. Na Baba yetu Yesu Kristo akaweza kuzungumza na mimi na akaniambia amenisamea dhambi zangu za kitambo. Baba yetu wakati huo aliweza kuzungumza na mimi kupitia 2 Peter chapter 1 verse 1 mpaka 15. Baba yetu aliweza kuniaidia mambo mazuri mahali katika kupitia Biblia, na hapo ndio nilianza kugundua ya kwamba 2019 mwezi wa 6 ndio nilianza kugundua niko na huduma ndani yangu, kwa maana ni mambo mengi ambayo ni baba yetu alikuwa ananitetea wakati sikuwa namjua, na baba yetu akaweza kunishindania. So hata kama uko na ugonjwa wowote ule, kuna magonjwa ambayo hayahitaji daktari. Kuna magonjwa baba yetu anakukumbusha unafaa utubu, na unaweza tubu na Baba yetu Yesu Kristo akaweza akakusamehea na akakuponya magonjwa yako yote. Na utakapopona usisahau kutoa sacrifice ama sadaka yako. So usiwahi sahau kusema ni asante. So kuna ugonjwa mwingine ambao uliweza kunishika. Huu ugonjwa sijui vile jina yake vizuri, lakini I think ni fistula. Huu hakuna ugonjwa mbaya kama huo. Ugonjwa ambao unajiendea choo. Hii wakati hata sijui kama nililala, nilikaa nikiomba. Na namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunisaidia nikaweza kupona. Ni ugonjwa wa aibu, lakini ni wakati wa kuaibisha shetani. Ni wakati wa kumuonesha shetani ya kwamba mahali alitaka niwe sio mahali baba yetu anataka mimi niwe. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunitetea na akaweza kuniponya na huo ugonjwa. Na pia acha niwatolee huu ushuhuda mwingine. Huwa saa zingine naandika kwa maana ushuhuda wangu ni mrefu. Kuna ajali pia, ajali mingi ambazo Baba yetu Yesu Kristo ameweza kunitetea. Kuna wakati nilikuwa natembea, nilikuwa nafanya kazi Nairobi wakati huo. Nilikuwa natembea na shetani alikuwa ameniconfuse, badala nipitie pale mahali watu wanapitia pedestrian, nikapitia mahali magari yanapita. Lakini sijui ni maksudi ya askari ama ni nini, alifungulia ile chuma na ikanigonga kwa utosi. Ilinigonga vibaya kwa utosi. Kuangalia nyuma hata hakuna au masoja ama maaskari hawakuja kuniambia pole. Sijui walifanya maksudi, lakini na ile chuma ya kufungulia magari, ile ya kufungulia magari yakitoka yakiingia, hiyo chuma ilinichapa kwa kichwa, kwa utosi, nikajua. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, hata sikuanguka, lakini Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunitetea. Na pia kuna wakati tukitoka mazishini, sikumbuki ni mazishi kwa maana tulikuwa tumezika sistangu, tumezika babangu, tumezika mamangu. Sijui ni mazishi ya maybe kama sistangu, sijui, sikumbuki vizuri, lakini gari yetu karibu ipate accident na ilikuwa na familia yangu ndani. Nakumbuka hiyo gari ilienda na ikaegemea ukuta mahali kulikuwa kumenyesha sana na udongo wa Taveta I think ni ule wa kuteleza. So wakati huo kama ni kukufa na familia yangu tungekufa, labda hawakumbuki mahali wako, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kutuokoa na hiyo ajali ambayo ilikuwa ni mbaya ya barabarani. Na pia kuna wakati nikiwa high school, nakumbuka niliruka kwa gari. Tulikuwa tumepata lift, tunapelekwa nyumbani na wenzangu wako ndani, mimi nikaruka. Shetani amekuwa tu akiniandama kutoka kitambo. Lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo alinisaidia sikufa, hata kama nilipata some injuries lakini hazikuwa mbaya sana. So kuna hii 2024 last year mwezi wa 3 tulikuja tukafungiwa nyumba.
After kufungiwa nyumba, nimekuwa nikipitia fight after fight after fight, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa utetezi kila wakati. After kufungiwa nyumba, agent wakakuja wakarusha vitu zetu nje. Na nakumbuka mume wangu ambao tulikuwa tumekaa karibu miaka 10 na kitu, kwa maana sasa tumezaa tuko na watoto watano. Au watoto wote ni wake, lakini tulikuja tukaseparate. So tukakuja tukafungiwa nyumba. After kufungiwa nyumba, vitu vyetu vikatolewa nje na mume wangu akauza kila kitu ambacho kingeweza kutusaidia. Kile ambacho niliweza kupata ni labda nguo zetu na some vyombo kidogo tu za kutumia, hiyo ndio tuliweza lakini nikakuja kuanza back to square one na watoto wangu. Kumbuka wakati huo niko na ujauzito wa my last born, ambao sasa ako na kama mwaka mmoja na miezi 3 hivi. Life imekuwa ngumu sana. Life imekuwa ngumu sana na life ilikuwa ngumu sana wakati huo. Niko na ujauzito, siwezi ajiriwa na mtu yoyote. Ilikuwa ni kuombaomba. Unaweza omba mtu 100, unaweza omba mtu breakfast akakutumia jioni na akakuwekea 100. Sikatai wala sisemi ni vibaya, lakini nawashukuru wale ambao waliweza kusimama na mimi wakati huo. Lakini 100 kwa watoto wanne, hakuna kitu mbaya ukiona watoto wako wanakaa njaa. Hakuna kitu mbaya ukiona watoto kama hawaendi shule. Life ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunishindania na bado anazidi kunipigania. Nakumbuka wakati wa uchungu ulipoanza, sikuwa na pesa. Nikaweza kuomba rafiki yangu, nilimwomba tu 100 na nashukuru sana aliweza kunitumia. Sikatai walinisaidia. Nilikuwa nataka tu nichemshe msichana wangu ule first born achemshe rice wakule, mchele wakule na ndugu zake. So uchungu ulizidi, ukazidi, na nikamwambia sikuwa na pesa. Nikamwambia mtoto wangu toka nje na watoto. Lakini wakati huo mimi huwa nilikuwa nimeomba sana mtoto wangu asitoke na complication yoyote, mtoto wangu asitoke vibaya. Na baba yetu anitenganisha na kila vifo vyote ambavyo vinaweza fanyika wakati wa kujifungua. So mimi nikachukua, nikatandika vitu zangu, nikajitayarisha kungojea mtoto. Na huku nilikuwa pia sijakaa sana, mi bado ni mgeni. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo alinipatia nguvu, nikapush mtoto, mtoto akatoka vizuri. Nakumbuka nilijifungua huyo mtoto nilikuwa kwenye maombi. Nilikuwa kwenye maombi mpaka naomba na lugha. Nilikuwa na nguvu ingine yenye sijawahi pata wakati nikijifungua watoto wangu wote. Nilikuwa peke yangu kwa nyumba, lakini sikuwa peke yangu bali nilikuwa na Baba yetu Yesu Kristo, akanisaidia, akanipatia imani, nikajifungua salama. So huu ni ushuhuda na ushindi wangu mkubwa sana ambao niko nao. Namshukuru sana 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 Baba yetu Yesu Kristo kwa kuniokoa, kwa maana kitu ingetendeka wakati huo hata watu wangekuja waniue. Lakini mimi kile ambacho kinanitetea ni utakatifu. Utakatifu huo unanitetea na unanipigania vita mingi. Nilionyesha shetani ya kwamba nimetoka duniani, nimevua utu wa kale na niko na utu upya. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, nilijifungua, nikakata mtoto wangu kitovu na mtoto wangu akakuwa salama, na sasa ni mtoto ambaye anatembea na Baba yetu anazidi kumpigania na kila hali zote ambazo tunapitia wakati wa majaribu, kwa maana kila mmoja duniani atajaribiwa. So utakapojaribiwa, kuwa patient na ukuwe strong katika majaribu yote ambayo utaweza kuyapata. Kwa maana mimi Baba yetu aliweza kunifungua na nikaanza kuhubiri habari njema ya kurudi kwa mara ya pili kwa Baba yetu Yesu Kristo. So huo ndio unakuanga ujumbe wangu, na nimekuwa nikitembelea makanisa nikiwahimiza watu watubu, kwa maana siku zinakaribia. Kwa maana Baba yetu Yesu Kristo aliponiita, nilisikia sauti ikiniambia, ambia watu wangu watubu, siku zinakaribia. Je, Baba yetu atakaporudi siku ya leo, utakuwa mtu wa aina gani? Utakuwa na nguvu ya kusimama mbele zake, ama Baba yetu atakuja kupata na kila aina ya dhambi? So mpendwa, ni wakati wa kutubu. So tuendelee na ushuhuda. Before mtoto wangu afike, kwa maana wakati huo tulikuja tukaseparate na baba watoto wangu na yeye akaenda zake.
Akaenda na nikabaki na watoto wangu. So life hapo ilikuwa ngumu na ngumu zaidi. Before mtoto wangu afike 2 months, nikaanza kuuza, nikaanza kuzungusha tomato huku kwa manyumba manyumba na kitunguu, ndio niende nipate nafasi pia ya kuja kunyonyesha mtoto, kwa maana wewe ndio house help, wewe ndio, sina maid, sina nini, sina nini, ni mimi na watoto wangu. Lakini hatukuwa peke yetu, bali tulikuwa na baba yetu wa mbinguni, ndio amekuwa akitutetea katika kila hali zote ambazo tunapitia. Kidogo kidogo nikaanza kuuza watermelon. Watermelon huku kuna tumilima, so wakati huo mwili uliisha kabisa, mwili nikakonda sana, kwa maana nilikuwa natembea. Though melon zangu zilikuwa zinaenda, lakini nilikuja nikapungua, mwili wangu ukaisha, nikakaa vibaya. Nakumbuka wakati mwingine nikiuza watermelon, nikasikia mtu mwingine akisema, akiambia wenzake kama siku, lakini nasikia, najua nilisikia vizuri. Kama nakosea baba yetu wa mbinguni anisamee. Lakini aliambia wenzake, ah, huyu atatupakia watermelon ukimwi. So namshukuru baba yetu Yesu Kristo kwa maana hata nilienda pia nikapimwa hizo virusi. Nashukuru baba yetu Yesu Kristo kwa maana alinitetea na sina, na niko sawa na niko HIV free. So ni tu shetani anapitia kwa mtu ili ukate tamaa, uache ama urudi nyuma, kwa maana mimi nilikuwa mtu mbaya, nilikuwa mtu wa duniani, nimepotelea duniani, nianze kurudi tena duniani, maybe nianze kutafuta mpango wa kando, lakini nimesimama na imani yangu. Imani yangu pia inaweza kunitetea katika kila hali ambayo napitia. So hapo nikaanza kuzungusha hizo watermelon, tunapata pesa kidogo ya chakula. So nimejifundisha mambo mengi katika hayo majaribu. Nimejifundisha kumtegemea baba yetu Yesu Kristu kupitia rent, kupitia chakula, kupitia watoto kwenda shule, kwa maana ni watoto watatu ambao wako shuleni. So namshukuru baba yetu Yesu Kristu sana kwa maana amekuwa nami katika hizo vita zote, na pia naamini ya kwamba bado sijashinda, lakini naamini kuna ushindi mkubwa mbele yangu. Baba yetu Yesu Kristo aweze tu kunihurumia na akaweze kunisaidia nipate ushindi huu. Hata kama sina pesa, hata kama sina nini, lakini naomba baba yetu anipatie nguvu ya kumtumikia. Chochote, hata kama sina mavazi, hata kama sina nini, naomba baba yetu Yesu Kristo anipatie nguvu ya kuweza kuzidi kumtumikia. Ni hayo tu, na hope ushuhuda wangu utaweza kukutia nguvu, utaweza kukusaidia, usikate tamaa katika kila jaribu ambalo utaweza kupitia, kwa maana mbele yetu kuna moto mkali wa jehanamu. Na siku zimebaki chache zaidi. Siku zimebaki chache zaidi na zaidi. So naombeni tutubu na tujiweke tayari ili tusiweze kwenda katika moto wa milele na milele. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. So ni wewe uweze kuamua. Usiamue kesho ama kesho kutwa. Naomba tu uamue siku ya leo na ukaweze kuacha dhambi, na baba yetu ataweza kukuponya magonjwa yako na utaweza kuja na ushuhuda kama vile mimi nimeweza kuja na ushuhuda siku ya leo. Na ubarikiwe katika kila hali na kila jambo ambalo unapita. Hata kama huna kazi, wacha dhambi. Hata kama wewe ni mgonjwa, wacha dhambi. Shida yote ambayo uko nayo, wacha dhambi na utakuja kuwa na ushuhuda. So mimi naitwa Consolata Ndungwa. Ni hayo tu kwa leo. Baba yetu Yesu Kristo awapatie nguvu. Amen.